Bana Wema Sepetu Adamsh na wimbo wa Rayvanny akimshirikisha Diamond Platnumz unaojulikana kwa jina la Tetema. Bana Wema Sepetu baada ya muda fulani hivi kuweza kuzuiliwa kwenye mambo ya sanaa na kushiriki katika kazi zozote zinazohusiana na uigizaji na Baraza la Sanaa Tanzania, Wema Sepetu alipotea kiasi na kuzizima baada ya zile video ambazo zilikuwa zikitrend, yeye na Patrick wakiwa wana kiss kiss wakiwa chumbani. Sasa unajua mambo ya private mara nyingi wanasema kama kioo cha jamii inabidi uyafanyie chumbani, usiweze kuyafanyia kwenye public kwa sababu wewe unatazamwa na watu wengi, so watu watajifunza nini kutoka kwako? Hivyo alifungiwa kujihusisha na kitu chochote kinachohusiana na sanaa, kazi yoyote ile asiweze kuifanya, afanye mambo mengine, lakini sio hayo ya sanaa. So Wema Sepetu ameibuka katika video hizi hapa kama unavyozitazama, akiwa na dansi wimbo wa Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz unaojulikana kwa jina la Tetema. Bana Wema Sepetu amedamsh kinoma noma, ni watu wengi sana wameuzungumzia huo wimbo na umekuwa trends. Au ukiangalia hivi sasa bado uko kwenye trends East Africa, lakini pia ni wimbo kweli mzuri ambao unajua siku hizi haihitaji maneno, siku hizi inahitaji creativity katika kazi zako ambazo unazozifanya ili uweze kufika mbali na uendane na jamii ya sasa ambayo hivi sasa imekuwa katika mitandao ya kijamii. Bana Wema Sepetu amedamshi kinoma noma, so unaweza kutupia komenti yako kutokana na video hizi hapo ambazo unazitazama za Wema Sepetu akiwa na damshi, lakini pia usisahau sijakuwekea audio kwa sababu ya copyright, lakini video hizi hapo ukiingia katika ukurasa wa Instagram unaweza ukazipata na kuweza kuzitazama vile Wema Sepetu alivyokuwa akidamshi wimbo huu hapa wa Tetema. Watu wengi, mzee wa Liquid ametetema pia, ni watu kibao kibao. Mi pia nilitetema, sijui wewe unaonaje wimbo huu wa Tetema? Ni kweli wimbo ni mkali kuliko Mwanza ama Mwanza umevunja rekodi ya Tetema ya nyimbo zao zote ambazo ni collab ambazo wamezifanya Diamond Platnumz na Rayvanny? Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini. Kupata habari nyingi nyingi ni kuweza kushare na wenzako pia, ili waweze kupata habari kwa wale ambao hawawezi kuzipata habari. Copy link hapo chini and then tupia katika ukurasa wa Facebook kule ambapo wenzako wanaweza kutazama video hii hapo. Asante sana, ninakushukuru sana kwa moyo wako huo wa kutazama channel hii.